Ambao sio wenyeji wa kaunti hiyo wamekashifu muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri nchini KUPPET kwa kutoingilia kati swala la walimu hao kutishiwa maisha wakati ambapo uchaguzi wa wanachama wa muungano huo unatarajiwa kufanyika mwezi huu. Wakizungumza mjini Lodwar, walimu hao wamesema kwamba wamehangaishwa na wahuni huku wakitishiwa kuwa hawapaswi kuwania kiti chochote cha muungano wa KUPPET kwenye kaunti hiyo licha ya katiba kuwapa uhuru wa kuwania kiti chochote. Walimu hao wametaka tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kusimamia uchaguzi wa muungano huo, wakitaka idara ya usalama kuwalinda walimu hao ambao wanatishiwa kila kunapokucha.
Teachers power. Power. Teachers power. Power.
We stand here as teachers of this county who are teaching in various schools in this great county of ours. Number one, there is discrimination, especially in matters when teachers want to representation. When we were submitting our papers, we faced violence from goons just because we don't hail from this county. We are being told that the list has gone forward. So we are asking that an independent body be the one to run those elections, especially IEBC.
It is on record that the KUPPET, Kenya Union Post-Primary for Teachers, it belongs to the teachers. It is the teachers' affairs. We are demanding and we are not requesting the change of the dates of the elections to the suitable date that fits the calendar of teachers of Turkana. KUPPET power. Power. KUPPET power.
Power. This office from KUPPET, Turkana, take our dues. Yet they don't want to give us that right to vote or to stand as a leader. If so, then let our dues be taken from our counties, whereby we will go to our counties to claim. Rather than them taking our dues, but they don't want to give us opportunities to stand and show the leadership in us. Another thing that I want to ask these people, if we are so bad to you, why allow us teach your children?
Hapa Turkana walimu wamehujumiwa, especially walimu ambao wanatoka maeneo ya chini. Tarehe ambayo imewekwa ni tarehe ambayo inahujumu haki ya mwalimu. Serikali imeweka tarehe hiyo kwamba ni wakati wa mapumziko, na mwalimu pia kama mwanafunzi anaenda kupumzika. Tunatengeneza mini za shule, mini za nyumbani pia lazima tutengeneze. Kwa hivyo tarehe hiyo lazima ifanye nini? Ibadilishwe. Kitu cha mwisho ni kwamba kuna watu ambao wanahujumu utendakazi wa KUPPET. Sijui kama ni wanasiasa ama ni wananchi wa kawaida, lakini tuachie KUPPET utendakazi wake. Na hapo amani itakuwa itadumu katika maofisi zetu pale mashuleni, tutafanya kazi kwa pamoja.
Viongozi.